Well, ilianza vizuri tu na Insta story ya Diamond Platnumz ambapo of course alichukua audio ya Jux featuring Diamond Platnumz ENJOY ambayo ina trend at number 1 na kuandika na wakumbusha tu hiyo inayowatoa jasho kwa namba 1 hapo ni ENJOY audio tu. Haina interviews wala mapati mfululu. Ndio kwanza pati yake inafanywa leo. Chupa liko kwa njia. Akasema na emoji ya bye. ALIKIBA naye akadondoka via Twitter akaandika mapati mfululu na emoji ya kucheka kama asemavyo bwana mdogo Quavo. As in, akamfananisha Diamond Platnumz na Quavo. Kama ambavyo mnafahamu, Quavo ni miongoni mwa members wa kundi la Migos. Alikuwa member wa kundi la Migos kabla halijasambaratika, na ukiangalia style yake ya mavazi, style yake ya nywele inafanana kidogo na Diamond Platnumz kwa sababu wote wanavaa sana afu wanapendeza sana na wana swaga za kidunia. Umeona bana, swaga za kimbele, swaga za kinyamwezi. So kumuita Quavo ni kama anamtania hivi. But anyway, akaandika mapati mfululu kama asemavyo bwana mdogo Quavo yanaendelea baadaye at Element Tanzania, akimaanisha kwamba baadaye kuna jambo fulani ambalo wanalifanya pale ALIKIBA na Marioo kwa ajili ya ngoma yao mpya ambao wanaipromote inaitwa Sumu. Lakini pia tuliwaona mida fulani hivi ya mchana mchana au jioni unaweza kusema walikuwa kwenye yacht party kwa ajili ya birthday party ya girlfriend wa Marioo, na mzungumzia Paula mtoto wa Kajala. So it's a big day leo, competition inaendelea. Na baada ya hiyo tweet sasa kutoka kwa ALIKIBA, Diamond Platnumz akarudi na kuandika kitu ambacho kwa namna moja ama kingine ndo kimeelezea zaidi lengo lake la yeye kuzungumzia masuala yote haya ya kutrend. Unaweza ukadhani kwamba lengo lake maybe ilikuwa ni kujimwambafai na kujionyesha kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa Tanzania na anaweza kadominate trending YouTube kwa muda wa miezi 6, lakini pia lengo lake ameliweka wazi pia hapa kupitia hii post yake ya Insta story. Kama nadhani nimemuelewa vizuri ni kwamba pia alikuwa anataka game la Bongo Flava lichangamke. Alikuwa anataka wasanii wengi watoe ngoma nyingi ili game la Bongo Flava lichangamke zaidi. Of course ilikuwa limechangamka kwa sababu toka mwanzo wa mwaka huu wasanii wamekuwa wakitoa ngoma kubwa, pamekuwa na hit record kubwa kama hit ya Harmonize Single Again, umeona eh? So kwamba Bongo Flava ilikuwa imelala. Diamond akawa ameandika, at least game limechangamka sasa na mashabiki walipo wana enjoy. Sasa msiniangushe jamani, jitahidini kuitumia vyema nafasi hii. Mkizembea tena kwa kweli sitotoa msaada mwingine, maana nitachoka sasa, na mimi ni mwanadamu ujue. Nitaenda zangu kwenye mambo ya media, maana kule wenzangu amsha amsha wanaziweza hadi raha. Akamaliza na emoji ya kucheka. So Diamond ameona kama hii ni favor ambayo amewafanyia wasanii wa Bongo Flava kuchangamsha game, kusema kwamba ataweza kumaintain ile nafasi ya kwanza pale kwenye number 1 trending on YouTube kwa muda mrefu, na wasanii wakaamka na kusema kwamba bana wewe huwezi, au sio? So kama vipi si tutakutoa pale. Na wasanii wamekuwa wakitoa ngoma na wengine wako studio sasa hivi wanatayarisha magoma, yanaweza kawa ni magoma ya Bongo Flava, magoma ya Amapiano, it don't matter. Cha msingi ni kwamba wasanii sasa hivi wapo booth wanarekodi ngoma na zikitoka anytime zinaweza zikamtoa Simba pale kwenye nafasi ya kwanza katika number 1 trending kwenye YouTube Tanzania, na ni kitu ambacho ni kizuri kwenye Bongo Flava kwa sababu ni kitu ambacho tunakihitaji sasa hivi kwenye mziki wetu, ushindani.